Maisha ya hawa vijana inaishia hapa.
They thought that life and the life of these three young men was done.
Walizania maisha ya hawa vijana inakomea hapa hapa,
They thought that the life of those three young men was over.
lakini Mungu aliye juu mbinguni,
But God who is in heaven, the God who is in heaven,
Mungu aliye juu mbinguni akasema ya kwamba ningali na haja na hao wa vijana.
He said that I still need these young men.
Mungu wetu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Verse yake ya 27 inasema, na waamiri
Verse 27 says that I command.
na manaibu na maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme hao watu wakubwa wote
He says all the great people,
waliokuwa karibu na mfalme, aseme waliwaangalia, wakawatazama, wakaona moto haukukuwa na nguvu kwa ajili yao.
the ones that were close to the king, that they came to look. They looked at it and they were seeing that fire did not have power over them.
Acha niseme ya kwamba wewe ambaye uliyeamini Kristo, shetani hana nguvu kwa ajili yako.
Let me say that you who has believed in Christ, the devil does not have power over you.
Shetani hana mamlaka kwa ajili yako.
The devil does not have power over you.
Ingawaje anaweza akakujaribu, ingawaje anaweza akaleta magonjwa katika maisha yako, lakini hana nguvu kwa ajili ya maisha yako.
Even if he can test you, even if he can bring sickness in your life, but he doesn't have power over your life.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu tuliyemwamini, Mungu wetu ni mteteaji.
The Lord that we believe is a God that's another.
Mungu tuliyemwamini ni Mungu ambaye anatupiganiaka kila siku itwayo leo.
The God that we believe, the God that fights for us every single day.
Vita ambavyo tusingeviweza sisi,
The battles that we cannot handle on our own, the Lord Himself fights them.
Bwana mwenyewe anavipiganaka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ili Mungu akufanyizie kumbukumbu katika maisha yako, ni vyema kwanza upitie kwanza kipindi kizito katika maisha yako.
In order for God to do for you a remembrance in your life, it is good, it is important that you pass through a heavy phase in your life.
Nimesema ya kwamba ili Mungu akufanyizie kumbukumbu katika maisha yako, ni vyema kwanza upitie kwanza jangwa katika maisha yako.
In order for God to do for you something to remember you may pass through a desert in your life.
Amen, amen. Unapopitia jangwa, unadhania kama Mungu ananiacha,
When you pass through a desert, you might think God has left you.
Mungu hanijui.
God doesn't know me.
Lakini kama uko tu mwaminifu mbele za Bwana,
But if you're faithful to the Lord, God knows you.
Mungu anakujua. Na kuna siku Mungu atakupanguza hiyo machozi ambayo uliyolia katika jangwa.
And there is a day that God shall wipe the tears that you cried in the desert.
Ndiyo maana nimesema ya kwamba ili Mungu akufanyizie kumbukumbu katika maisha yako, ni vyema kwanza upitie kipindi kizito.
That's why I that in order for you to have a testimony, you have to pass through a hard time.
Amen, amen.